Anasema nimeonyeshwa moto, nimeonyeshwa moto, faraaitu akthara ahliha nisa, nikaonyeshwa katika wengi katika moto ni wanawake, lakini moto huo nimeona adhabu zake sijawahi kuona. Hali ni ngumu, adhabu ni kali sana, lakini naona wengi wao ni wanawake. Masahaba, bima ya Rasulullah, kwa nini wanawake wakawa wengi motoni kushinda wanamume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakfurna, wanamkufuru Allah. Qalu ya Rasulullah, yakfurna billah, wanamkufuru Allah. Asema la, yakfurna alihsan, wanakufuru neema, neema ya wanamume. Lau ahsanat ihdahunna dahar kulla, ikiwa mwanamume atamfanyia mwanamke wema miaka yote, thumma ra'at minka shay'an, kisha siku moja akaona jambo tu limekwenda sivyo ndivyo, siku moja tu, qalat ma raaitu minka khairan qattu, sijaona kwa kweli khairi yoyote, sijaona khairi. Haya ni maumbile yao. Ndugu zangu, unaweza kumwona mwanamke ni mwembamba, lakini akamtingisha jemedari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hivyo, ndio maana utaona ndugu zangu, vilio vyetu ni vya Kiislamu, harusi zetu za Kiislamu, au maisha yetu hayaamuliwi na wanawake. Tumo ndani, lakini maisha yetu yanaamuliwa na wanawake. Ukitaka kufahamu haya, angalia kwenye harusi zetu, angalia kwenye vilio vyetu, angalia maisha yetu kwa ujumla. Haina maana mwanamke hana haki ya kumwongoza mwanaume, hapana. Kati ya kheri ni jambo zuri, hata wanawake walitoa ushauri kwa Mtume. Lakini hebu angalia maisha yetu tunayoishi haya. Allah ameondosha baraka kwa sababu kamwe ikiwa mwanamume anatawaliwa na mwanamke, ikiwa mwanamume anatawaliwa na mwanamke, basi jua mwanamume huyu hawezi akafaulu katika maisha, si duniani mpaka akhera. Mtume anasema lan yufliha qaumun wala amrahum raa, hawajafaulu watu ambao wameliegemeza jambo lao kuwa mtatuzi wa mambo yao awe ni mwanamke.